Hali gani mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, popote pale ulipo duniani. Sauti unayosikia hivi sasa ni ya Benjamin Mzinga katika kipindi cha usafiri wako. Karibu sana mtazamaji wetu, tunafurahia kuwa nawe siku hii ya leo ambapo utapata fursa ya kuelimika kuhusiana na masuala mazima ya usafiri. Utajiuliza hapa niko wapi? Siko kwingine kokote, nipo Dar es Salaam. Dar es Salaam katika wilaya ya Ubungo. Wilaya ya Ubungo, eneo moja linaitwa Suka. Wanaofahamu Suka ipo Kimara, na hapa nilipo nipo katika makutano ya barabara ambapo kuna mataa, lakini makutano haya ya barabara au maarufu wake mkubwa ni kwamba kuna mzunguko wa chini ule kule na kuna mzunguko mwingine wa juu ambapo ni sawasawa na ule wa chini, lakini mizunguko yote ile inamsaidia yule ambaye yupo kwenye makutano haya ya barabara ambayo yanaongozwa na mataa kuweza kupinda kulia. Lakini si na kuweza kupinda kushoto wanapinda kawaida, lakini kulia lazima atumie mizunguko hii. Lakini kuna changamoto hapo kwa baadhi ya madereva kuto kufahamu namna sahihi ya matumizi ya mizunguko hii sambamba na hayo na hizo taa hapo za barabarani katika hayo makutano. Sasa nikaona isiwe shida. Kumekuwa kuna ajali za hapa na pale zimekuwa zikitokea wakati mwingine kwa baadhi ya madereva, lakini vile vile kumekuwa na uvunjifu wa sheria, yamkini wengine wanafanya kwa makusudi ama kwa bahati mbaya kutokufahamu. Lakini lengo letu sisi ni kuweza kuwatafuta wataalam watupe tafsiri ya matumizi sahihi ya makutano haya ya barabara sambamba na mizunguko yake pacha ambayo iko hapa. Mimi ni Benjamin Mzinga, endelea kuwa nasi, nitakuwepo hapa na mtaalam wa masuala ya usafiri, mtaalam wa masuala ya usalama barabarani Bwana Ali Kilimila, ambaye tutakuwepo hapa kujadiliana hili. Atatupa mwongozo mzima wa matumizi sahihi ya barabara katika eneo hili la Kimara Suka. Endelea kuwa nasi, hii ndo ITV Super Brand Afrika Mashariki na mimi ni Benjamin Mzinga. Sasa niko naye Ali Kilimila. Ali, habari ya wakati huu?
Nzuri mkuu.
Naam, kwenye swala la makutano ya barabara, mizunguko kwa maana roundabout, wengine wamekuwa wakizoea, umekuwa pengine wengine wanafahamu kwamba ni mzunguko tu, ni sehemu tu ya matumizi ya barabara, lakini umuhimu na tija yake katika matumizi hayo ya barabara katika shughuli za safari mbalimbali hapa na usafirishaji, kuna umuhimu kiasi gani, na ukitupatia na tofauti zake kabla tujajikita moja kwa moja kuzungumzia changamoto iliyopo katika eneo hili la Kimara Suka.
Ndugu Mzinga, umuhimu mkubwa uliopo wa matumizi sahihi ya barabara katika haya maeneo, mfano hizi roundabout na vitu vingine, lengo kubwa la serikali ama watengenezaji wa barabara ni kuepusha ajali ama kuondoa migogoro na migongano baina ya watumia barabara. Hiyo ndo lengo kubwa, kwamba kuondoa hiyo migogoro, kwamba nani apite, nani afanye nini, nani afanye nini. Ndio maana hivi vitu vinawekwa kwamba kuna michoro ya barabarani, kuna hizi roundabout au mizunguko. Yote hii ni kuweza tu kusaidia matumizi sahihi ya barabara na kuepusha ajali.
Kuondoa migogoro ya namna gani? Maana mwingine anajiuliza mgogoro gani kwani unakuwaga barabarani wa namna gani katika mazingira kama hayo?
Kwa mfano ile eneo ambapo kuna mizunguko au kuna makutano, mara nyingi baadhi ya watumia barabara kidogo elimu ya usalama barabarani haiko sawa upande wao. Kwa hiyo unakuta anachojua yeye ni kuingia tu barabarani na kuendesha gari. Akifika sehemu ya makutano anachojua yeye ni kunyoosha tu kwamba ilimradi anaingia bila shida yoyote. Na ndio maana ukiangalia kwenye roundabout nyingi utakuta kuna michoro. Kwa mfano hata hapa tulipo kwenye roundabout hii ambayo tupo hapa, utakuta kuna michoro ambayo inaonyesha kabisa kwamba mtumiaji wa barabara anayetokea upande fulani ni lazima asubirie wakati mtumiaji mwenzake anaingia barabarani.
Tukizungumzia swala zima la mizunguko roundabout, si mara nyingi tumekuwa tukishuhudia kuna roundabout ambayo inahusika moja kwa moja na taa za barabarani, na utofauti wake ukoje? Ukitugusia katika makutano hayo ya barabara sambamba na roundabouts ambazo zimekuwa zenyewe zinajitegemea na zile ambazo zinaingiliana.
Utofauti ni kwamba roundabout ambazo zinajitegemea huwa tunaongozwa na kanuni moja. Kwa Tanzania tunasema dereva anaendesha gari mkono wa kushoto au upande wa kushoto. Kwa hiyo anatoa kipaumbele upande wake wa kulia, ndio anatoa kipaumbele. Atamsubiria aliyoko kulia ama ndani ya mzunguko apite kwanza, ndipo na yeye aingie katika mzunguko. Na ukiangalia roundabout nyingi hata hapa tulipo, anayetaka kuingia roundabout amezuiwa. Kuna mchoro ambao umechorwa unamzuia kwamba wewe unayetaka kuingia roundabout subiria kwanza. Lakini upande ambao mtumia barabara anatoka roundabout, ameshazunguka anataka kuondoka, huwa hakuna mstari wowote unaomzuia kutoka, ila anayeingia ndo anazuiwa, kwa sababu anayeingia ndo yupo kwenye hatari, anayetoka yuko salama.
Kwa hiyo aingia kwenye mzunguko, kwenye roundabout, ndio inabidi asubiri kwanza yule ambaye yupo kwenye mzunguko amalize mzunguko wake, yeye ndo aingie, anayetoka ndo ana uhuru.
Kama unavyoona, yeye ndo aingie, yuko salama, hana shida.
Na tukizungumzia taa za barabarani, makutano ya taa, na roundabout uhusiano wake ukoje? Kwamba wengine wanasema bwana taa, wengine roundabout, wengine wanasema vyote kwa pamoja.
Uhusiano uliopo tunapozungumzia makutano, kuna aina za uongozaji wa makutano, yani hizi junction control, yani haya makutano yanaongozwa na nini? Tuna uongozaji watumia barabara ama waendesha magari ama madereva katika haya makutano. Sasa tunaweza tukawa tuna control makutano au tunaongoza makutano kwa kutumia alama na michoro ya barabarani. Kuna michoro mbalimbali iko barabarani, lakini pia unaweza ukaongoza makutano kwa kutumia mzunguko ama roundabout. Lakini pia unaweza ukaongoza makutano kwa kutumia taa za barabarani almaarufu kama traffic light. Lakini pia unaweza ukaongoza makutano kwa kutumia binadamu ambaye ni askari wa usalama barabarani, anasimama pale kwenye makutano na anaongoza watumia barabara kwenye yale makutano. Na kuna makutano mengine ambayo tunasema kwamba ni uncontrolled. Unakuta haya makutano hayana taa za barabarani, hayana askari, hayana michoro, hayana roundabout, lakini makutano na watumia barabara kwenye lile eneo bado wanatumia barabara vizuri tu, ambapo tunasema kwamba makutano yale yanajiongoza yenyewe.
Naam. Kwa nini sasa tutumie sehemu nyingine taa za barabarani, sehemu nyingine tuamue tutumie mizunguko kwa maana roundabout hizi, na wakati mwingine tuwepo na makutano ambayo hayawekwi chochote, hakuna taa wala hakuna roundabout, lakini watu wanakutana na wanapishana. Matumizi haya makutano haya ama matumizi haya ya roundabout yanakuja wakati gani tunaamua kutumia katika hizo aina mbalimbali?
Mara nyingi sana tunatumia maeneo ambayo kwanza matumizi ya barabara hayako bize sana. Yaani matumizi ya barabara hayako bize sana, lakini pia
Hiyo roundabout sasa, hiyo makutano ya mzunguko haya.
unakuta matumizi ya barabara kwenye hilo eneo hayako bize sana, lakini pia kunakuwa na nafasi ya kutosha kuweka mzunguko, kwamba eneo hili kutokana na nafasi iliyopo kubwa tunaweza tukaweka mzunguko. Lakini mara nyingi tukishaweka mzunguko, maana mzunguko utaongoza watumia barabara kwenye lile eneo. Kwa hiyo habari ya taa tunaachana nayo, habari ya askari tunaachana nayo, ingawa maeneo ya mijini, mfano kama majiji kama Dar es Salaam au Dodoma, yawezekana pia kukawa na mzunguko roundabout na bado askari akaenda pale kusaidia. Kwa nini? Kutokana na ile flow ya magari, kwamba wakati gani flow ya magari inakuwa kubwa kutokea upande gani. Kwa mfano Dar es Salaam nafikiri unafahamu hata pale maeneo ya Mlimani City pale huwa kuna hiyo changamoto, unakuta muda mwingine roundabout inazidiwa, kwa hiyo inabidi askari wawepo pale kwa ajili ya kusaidia.
Kwa nini tunatumia taa wakati mwingine kama roundabout tumeshaelewa katika maeneo ambayo hayana idadi kubwa ya magari, wakati mwingine hata kama ikiwepo lakini ipo, ila askari wanakwenda kusaidia taa.
Mara nyingi sana taa tunatumia maeneo ambayo barabara au matumizi ya barabara kwenye lile eneo, yale makutano mara nyingi tunasema kwamba yana umbo la jumlisha, mara nyingi sana huwa iko hivyo. Sasa na hakuna uwezekano wa kutumia roundabout kutokana na eneo jinsi ilivyo. Kwa hiyo kuweka usahihi wa matumizi ya barabara kwenye lile eneo tunaongozwa na taa za barabarani ambazo zenyewe sasa zitawekewa muda fulani, labda sekunde 50, sekunde 30 kuweza kuwaongoza watumia barabara kwenye lile eneo. Yeah.
Na maeneo ambayo tunakuwa hatuweki chochote, hatuweki mzunguko kwa maana roundabout, wala hatuweki taa.
Mara nyingi sasa hayo maeneo huwa kuna mkanganyiko sana, kwa sababu kama hakuna roundabout, hakuna taa za barabarani, hakuna askari, hakuna vibao, hakuna michoro. Lakini pia kwa madereva ambao wamepitia mafunzo, yani wamesoma, bado tutaendelea kutumia barabara katika misingi ya kupeana nafasi. Makutano yoyote yanaweza yakawa ni ya barabara zenye hadhi sawa au makutano ya barabara zenye hadhi tofauti. Tunaposema hadhi sawa, zile barabara zote kama kubwa zote kubwa na kama ndogo zote ndogo. Na hadhi tofauti, makutano ya barabara yenye hadhi tofauti, manake barabara kubwa na ndogo zimekutana. Sasa zinapokutana barabara kubwa na ndogo, mara nyingi sana kipaumbele unatoa barabara kuu. Zikikutana barabara zenye hadhi sawa, manake zote ndogo ama zote kubwa, kila dereva atatoa kipaumbele mkono wake wa kulia, kwa sababu Tanzania tunaendeshea gari upande wa kushoto.
Hebu tuzungumze sasa, tuje kwenye jambo letu hii leo. Hapa tupo Kimara Suka, ni kuna taa za kuongozea magari makutano hayo, lakini kuna mizunguko miwili pacha roundabout hizi. Kuna ile ambayo iko kule juu kabisa, lakini kuna hii nyingine ambayo iko eneo hili kwa pembeni yetu hapa. Kulikoni hususan eneo kama hili kuna mizunguko miwili ya hapa, lakini vile vile kuna makutano ambapo taa pia zipo. Kwa nini isingekuwepo taa tu peke yake? Karibu.
Asante sana ndugu Mzinga, kwa faida tu ya watazamaji, ili eneo matumizi ya barabara, wahusika ambao wanatengeneza barabara, wamejenga barabara, wameturahisishia sana. Shida iliyopo kwamba sisi hatuna tu elimu au tumekosa elimu dhidi ya matumizi sahihi ya barabara katika hili eneo.
Hapa kuna barabara kubwa kabisa, ni barabara ya Morogoro kama unavyoona. Barabara hii hapa kwenye makutano ya taa, kulia kwetu upande wa kulia ni mjini ama Ubungo, na upande wa kushoto ni Mbezi ama kama unakwenda Morogoro Kibaha. Sasa kuna ambaye anatoka Ubungo anahitaji arudi tena Ubungo, anafanya U-turn, anasema kwamba katoka Ubungo anataka ageuze gari arudi Ubungo. Na kuna ambaye katoka Mbezi kafika hapa pengine ameahirisha na yeye anataka arudi tena Mbezi, afanye U-turn kurudi Mbezi. Lakini wakati huo huo kuna ambao wanatoka sasa mitaani, kwa mfano roundabout ya kule juu ile, kuna ambaye anatoka kule anakuja kwa lengo la kwenda Ubungo, na kuna ambaye anatoka kule juu ana lengo la kwenda wapi? Mbezi. Manake ukitokea roundabout ya kule juu una machaguo mawili, kwamba uende kulia ama uende kushoto. Sasa anayekwenda kushoto sisi hatuna shida naye. Kuna kitu kinaitwa filter road ama barabara ya kujichuja. Anayekwenda kushoto pale, kwa mfano zile gari,
Kwa maana kama vile pale,
ile ni barabara ya kujichuja, maana yake ameshajichuja, amekaa pale anasubiria tu yule ambaye yuko kulia pale, kulia kwetu pale.
yule ambaye yuko kulia sasa
Yeye pale anachokifanya anasubiria ile barabara kubwa ya Morogoro. Kama hakutokuwa bize kule, kama sasa hivi taa zimeruhusu pale, maanake barabara kubwa ya Morogoro hakuna matumizi ya barabara katika lile eneo. Kwa hiyo yeye anaruhusiwa kwenda, anakwenda Ubungo sasa.
anakwenda Ubungo sasa, na hawa
Hawa sasa mawili, aidha wanakwenda huku mtaani tuliko sisi ama wanakwenda Mbezi. Kwa hiyo anayekwenda Mbezi akitokea kule juu, sheria haimtaki akatize pale kwenye mataa aende Mbezi. Sheria inamtaka akitokea kwenye roundabout ya kule juu ashuke apitilize moja kwa moja, aje kuzunguka mzunguko pacha wa pili yake huku. Alafu akitokea huku sasa, hapa mbele yetu kuna michoro imeonyeshwa chini ya barabara. Hii michoro inasema kwamba anayekaa kulia ananyosha kwenda mzunguko wa pili kule juu, na anayekaa kushoto ana machaguo mawili, anaweza kaenda kuzunguka mzunguko wa pili ama akaenda kushoto. Kuna kabarabara kakujichuja pale filter road.
na ile bango pale kwa kijani pale na mistari meusi na meupe lina maana gani hasa kulingana na matumizi ya barabara hii sambamba na ule na ile alama kule juu,
Kwa faida tu ya watazamaji, hili bango liko pande zote. Yaani kwa hili eneo tulilopo, ukitokea roundabout ya kule juu, hili bango lipo. Ukitokea huku tulipo sisi ndo linapoonekana pale lipo. Ukitokea mjini Ubungo, bango hili lipo pale, na ukitokea Mbezi bango lipo. Ila tu changamoto ni kujua sasa hili bango linalenga nini.
lina maana gani
Hili bango lina alama mbili pale. Ile alama ya juu tunaita alama kuu au alama ya msingi ambayo imebeba ujumbe wa msingi. Na ile alama ya chini pale tunaita alama ya nyongeza, additional plate. Ile alama ya nyongeza pale chini kazi yake ni kumsaidia sasa mtumiaji wa barabara, alama ya juu ina maana gani au inataka nini? Ile alama ya juu ni alama ya kukataza. Katika elimu ya alama za barabarani, ukiona alama ya duara yenye mzunguko mwekundu na background yake au mandhari nyuma nyeupe, maanake kilichomo ndani kinazuiwa kisifanyike. Kwa hiyo ile alama ina mzunguko mwekundu na background au mandhari nyuma yenye uso mweupe. Ndani kuna mchoro au kuna mshale unaelekeza kwenda kulia, lakini ule mshale umekatwa. Sasa alama hii kwa kuwa iko ndani ya duara lenye mzunguko mwekundu, maanake anayetokea huku ameambiwa marufuku kwenda kulia. Kwa sheria iliyoko hapa ni kwamba huruhusiwi kwenda Ubungo ukitokea huku kwa kukatiza kwenye mataa tulipo sisi hapa, bali alama ya chini yake sasa ya nyongeza, ile additional plate, ndio inamuelekeza sasa huyu, kwa kuwa juu amekatazwa asiende Ubungo, sasa afanye nini ili aende Ubungo?
tulipo sisi hapa, bali unatakiwa ufanye nini ili aende Ubungo?
Ule mchoro sasa wa chini, ile alama ya chini ndio inamuelewesha sasa, ili aende Ubungo anyooshe moja kwa moja akazunguke mzunguko wa juu kule, alafu akitokea kule aende sasa wapi? Kulia kwake, ambako yeye sasa kutakuwa ni kushoto kwake akiwa anatoka kule.
Kwa hiyo hapa kuna alama ambazo zipo barabarani chini, mishale, alafu kuna bango, alafu kuna taa.
Kwa mfano unaona, samahani ndugu Mzinga, unaona kwa mfano hilo ni kosa, hili ni kosa, hili ni kosa.
Yule
Ametoka Mbezi, yuko barabara kubwa ya Morogoro, hii gari nyeusi Defender hii.
huyu mwenye hii gari nyeusi,
Ametoka Mbezi ama barabara huku Morogoro, amefika kwenye mataa hapa, hapa hapa kwenye mataa amekunja kuelekea kulia.
ndio amekulia. Badala yake huyu angetakiwa afanye nini?
Huyu angetakiwa aingie kushoto kule kwenye mzunguko, akazunguke kule, alafu asubirie kama yule, alafu anyooshe moja kwa moja.
Kwenye mzunguko kule juu,
Lile pia ni kosa, lile pale ni kosa.
anyoshe, alafu aje azunguke hivi.
Aje azunguke hapa.
Naam.
Unaona yule naye
Haya, tukizungumzia kwa hiyo kama umetokea Mbezi unataka kuja upande huu ambao tulipo sisi, unataka kuingia Suka mitaani huku.
Mbezi. Suka mitaani sasa huko
Kwa hiyo inakulazimu upande juu kule kwenye mzunguko ule, uzunguke kule, ndio.
Upande juu kule kwenye mzunguko ule uzunguke kule urudi mpaka hapa kwenye zebra pale, usubirie sasa maelekezo ya taa, yakikuruhusu ndo uje ukatize katikati ya hiyo barabara ya Morogoro uje sasa huku mtaani.
Kwa hiyo taa hizi hazina kupinda kushoto wala kulia.
Hizi taa kwa kifupi hazina kupinda kushoto wala kulia. Yaani kwa mtu aliyoko barabara kubwa tunaweza kusema kwamba kupinda kulia zimekatazwa, ila kushoto unaweza ukaenda na wale wanaonyosha moja kwa moja.
Naona unaonyesha moja kwa moja. Naomba nikuulize, ikiwa kama watu wamekuwa wakikiuka kwa namna hiyo, nakuta sehemu ambayo haistahili kupinda kulia kama hapa imekatazwa, yeye anapinda kulia, ni kutokuwa na uelewa ama ni ukiukwaji tu, mtu anakiuka anakaidi katika matumizi ya barabara hii? Ni ngeni kwetu sisi.
Kwa uelewa wangu kuna ukiukwaji wa makusudi wa matumizi ya barabara, lakini pia kuna wengine hawafahamu. Yaani serikali wanajitahidi sana kuboresha miundombinu ya barabara, lakini pia sisi ambao ni watu wa elimu pia ni changamoto. Pengine iwe rai tu kwa vyombo vya habari labda au wahusika, taasisi zinazohusika na kutoa elimu za usalama barabarani, basi tujikite kwenye kutoa elimu zaidi ili watumia barabara ambao wanaongezeka kila leo waweze kuelewa matumizi sahihi ya barabara.
Haya, hii ni sehemu tu ya tuko katika eneo hili la Kimara Suka, na hapa tumesimama katika karibu na makutano ambayo yapo ambayo yanaruhusu magari kuingia katika mitaa kadhalika. Twende kwenye barabara kuu tuweze kuangalia michoro nayo inasemaje kwa wale wanaotokea Ubungo kuelekea Mbezi, lakini ambao wanataka kufanya U-turn kurudi Ubungo wakitokea Ubungo. Hali ikoje? Michoro inasemaje? Maelekezo yake yakoje? Haya, sasa tuko katika barabara ya Morogoro, na hapa tuliposimama ni kama unatokea Ubungo unaelekea Morogoro, unaelekea Mbezi huko Morogoro. Na kama umefika hapa Kimara Suka, sasa unataka kwenda kupinda kulia ama kufanya U-turn kurudi kule ulikotokea Ubungo, nini nakupasa kufanya
Sasa hapa ndugu Mzinga, kama ulivyosema hapo awali kwamba hii ni barabara ya Morogoro. Upande huu tuliopo sisi ni upande wa kutokea mjini ama kutoka Ubungo kwenda Morogoro ama kwenda Mbezi. Sasa nini ufanye? Kwanza ukiwa unakaribia kwenye mataa ya Kimara Suka, pale chini kuna michoro ya barabarani. Ile michoro ipo kwenye kila njia kwa sababu pale kuna njia tatu. Wa kulia ameambiwa nyosha moja kwa moja. Njia ya katikati nyosha moja kwa moja. Njia ya kushoto ana machaguo mawili, aidha anyoshe ama aingie kushoto. Lakini pia kama unavyoona kile kibao nilikwambia pande zote kile kibao kinaonekana upande wowote ule. Kile kibao kama kawaida, alama ya juu kabisa ndio sema alama ya msingi ama ujumbe wa msingi, marufuku kwenda kulia. Chini yake kuna alama ya nyongeza pale. Sasa kama mimi sitakiwi kwenda kulia na mimi naishi huku kulia, nifanyeje? Sitaki kwenda kulia, nataka nifanye U-turn, nigeuze gari nirudi tangu tena wapi? Ubungo. Nifanye nini? Chini sasa ndio alama ya nyongeza inasaidia kukamilisha huo ujumbe. Anasaidia kukamilisha ujumbe. Anakuambia ukitaka kwenda kulia, kwanza uwe mkono wa kushoto, lakini uingie kushoto, ukazunguke round about ya kushoto, ukitoka huko usubirie maelekezo ya taa, uvuke ili eneo katikati, upandishe tena juu, kuna round about nyingine kule, ukaizunguke tena ile. Sasa kama una lengo la kurudi mjini ama Ubungo, manake pale kuna barabara ya kujichuja, utakaa pale, taa zikikuruhusu utaenda zako Ubungo. Na kama ulikuwa na lengo la kuingia kulia, sasa uende mtaani, wewe unaishi huku kulia, basi ukifika hapa kaa kwanza kushoto, jichuje, kaa kushoto, nenda kushoto, zunguka round about ya kushoto. Ukizunguka kule, wakati wa kurudi sasa nyosha moja kwa moja uingie mtaani kwenye shughuli zako.
kwenye shughuli zako?
Yeah.
Naam, haya. Sasa hapo tumekamilisha sehemu ya kwanza tukionyesha kwa maana wale ambao wanatokea Ubungo wamefika hapa Kimara Suka wanataka kuzunguka kurudi Ubungo, na wale ambao wanaingia mtaani moja kwa moja. Lakini tuende kwenye hiyo roundabout yenyewe, huo mzunguko wenyewe ambao wanastahili kwenda baada ya kutokea Ubungo na kufika hapa Kimara Suka, tuweze kuona ule mzunguko wenyewe, lakini na hiyo barabara ya kujichuja kurudia Ubungo wakati wanafanya U-turn. Sawa, eh? Mimi ni Benjamin Mzinga, ni mtaalamu huyo masuala ya usalama barabarani, Bwana Ali Kilimila akiweza kutoa ufafanuzi huo. Tuangalie sasa katika upande wa pili wa mzunguko huo. Hapa nilipo nipo katika eneo la juu la mzunguko wa juu, ambapo ukitokea Ubungo Na unataka kurudi Ubungo kufanya U-turn, lazima uende mzunguko wa chini kule, kwa mujibu wa maelezo ya mtaalam, uzunguke, usubiri taa pale zikuruhusu upande juu, uzunguke mzunguko mwingine wa juu, ndio ushuke chini hapa, ujichuje kama huyu mwenye gari hii hapa nyeusi, ndio anajichuja hivyo sasa, anarudi Ubungo. Lakini wale pale ambao wamekaa wanasubiri taa sekunde 5 4 zishuke, taa ziwaruhusu, wanatakiwa wanyooke kule kama wanatakiwa kwenda Mbezi, ndio wazunguke alafu wapinde kulia. Lakini hauruhusiwi kukunja kulia hapa, kwa sababu ukikunja kulia mtagongana na wale ambao wanakuja juu kwa ajili ya mzunguko. Unaona wale wanaelekea kule kwenye ule mzunguko. Ndivyo ambavyo maelekezo ya mtaalam yanavyotaka kwa sisi watumiaji wa vyombo vya moto. Ngoja tushuhudie tuone mzunguko ule wanaokamilisha kwa namna gani na wanaelekea wapi, maana hatuwezi kujua wanaenda wapi, lakini wanakamilisha mzunguko. Unaona wanazunguka wale wanazunguka, ehe, wanakuja, ehe, ile gari nyeupe imesogea, ehe, Nissan Patrol hiyo inajichuja kushoto, inaelekea Mbezi. Ile kule imejichuja inakwenda Mbezi. Naam. Mtaalam, nadhani niko sahihi, utanirekebisha kama nitakuwa nimekosea, maana umenielekeza hapa, nimejaribu kidogo kwenda na maelekezo yako.
Sawa kabisa ndugu Mzinga, uko sahihi kabisa, unaelewa vizuri. Na tunataraji natumia barabara wengine wangekuwa wanaelewa kama wewe hivi, mambo yangekuwa buruburu.
Naam. Sasa tupo katika kibao kingine kikionyesha alama ya barabarani ambayo tumeiona kule katika barabara ya Morogoro, ikionyesha namna ya kujichuja na kufanya mzunguko wa kupinda kulia. Hapa mzunguko huu ni ule ule na tafsiri yake ikoje?
Tafsiri yake ni ile nilizungumza pale mwanzoni, ila niwakumbushe ndugu watazamaji, hichi kibao kiko pande zote, kila upande unaotokea hichi kibao kipo. Kwa hiyo hapa wanaozunguka mzunguko huu wa juu wakishuka hapa chini, maana yake wamekatazwa. Kwanza juu wanasema marufuku kwenda kulia, haruhusiwi kwenda kulia. Anachotakiwa kufanya ni anyoshe moja kwa moja akazunguke mzunguko wa chini kule, akitokea kule sasa ndo anaweza akaenda Mbezi. Na yule ambaye anatoka barabara ya Morogoro anatokea Ubungo, upande wa Ubungo, akifika hapa kwenye makutano haya anakwenda kushoto, akizunguka ule mzunguko wa kule juu, akimaliza wa kule chini, akizunguka ule mzunguko anarudi moja kwa moja, anazunguka mzunguko wa huku juu.
Kwa kule chini.
Akitoka kuzunguka huku sasa kirudi anajichuja kushoto hapa, ndo anakwenda
Na kibao hiki kinamuelekeza mtumiaji wa chombo cha usafiri popote pale alipo katika makutano haya kwamba unatakiwa kufanya nini.
kila mtumiaji wa barabara katika hili eneo, akitokea Morogoro, akitokea Ubungo, akitokea mzunguko wa juu, akitokea mzunguko wa chini, kila mmoja akaambiwa hakuna kwenda kulia kwako, marufuku kwenda kulia.
Naam, na kwa taarifa tu kwamba hii ni sehemu tu ya makutano ya barabara ambayo yenye mizunguko pacha, kwa maana ya roundabout ya juu na ya chini, lakini kuna Mbezi bila shaka,
Kuna Temboni, Kimara Temboni, alafu kuna Mbezi pale kwa Msuguri, lakini pia kuna Kibamba, kuna Kiluvya pale, Kiluvya mwisho pale nako kuna.
kwa maana Kimara Temboni, na Kibamba pia nako.
Kwa hiyo barabara ya Morogoro kifupi kutokea Kibamba ili moja kuja huku mpaka Kimara, haya makutano hivi yako mengi sana.
Na kwa kumalizia tu, juu huku bwana kuna kibao cha blue, lakini kimeonyesha mishale ikiwa imezunguka katika umbo la duara, sambamba na chini kuna alama ya pembe nne ambayo ina michoro mekundu ikionyesha mwelekeo wa kushoto. Tafsiri ile ya alama zile ikoje?
Ndugu Mzinga pamoja na watazamaji kwa ujumla, ni kwamba zile alama ziko mbili kama kawaida. Ina maana kuna alama ile ya juu na ya chini. Alama ya juu ipo ndani ya umbo la duara la bluu. Sasa duara la bluu maana yake unalazimishwa kilichomo ndani kifanyike. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tulisema hapa kuna mizunguko pacha. Kwa hiyo ile alama ya kwanza ya juu inalazimisha kwamba lazima mtu azunguke ndio aendelee na mambo yake mengine. Lakini hii ya chini ni msisitizo tu kwamba pita kushoto ama keep left. Si Tanzania tunaendeshea gari kushoto, na kwenye mizunguko yote tunazungukia kushoto.
Ni kushoto. Kwa hiyo
Sisi tunazungukia kushoto, tofauti na baadhi ya nchi za wenzetu ambao wao wanaendeshea kulia na wanazungukia kulia. Tanzania tunaendeshea kushoto na tunazungukia kushoto. Kwa hiyo ile alama ya chini pale ni alama ambayo inasisitiza kwamba keep left, pita kushoto, unless otherwise labda kuwe kuna askari. Akisha kuwepo askari eneo lile, maanake yeye anaweza karuhusu magari kwa vile ambavyo yeye anaona inafaa, lakini kama hayupo utafuata maelekezo ya hizo alama.
nikushukuru sana Ali Kilimiwa, asante sana, shukrani sana.
Asante sana.
Bila shaka mtazamaji wa ITV umeweza kuelimika kuhusiana na matumizi sahihi ya barabara na hasa katika eneo La makutano ya barabara yanayoongozwa na taa pamoja na mizunguko pacha katika eneo la Kimara Suka. Mimi naitwa Benjamin Mzinga kwa niaba ya mpiga picha wangu Mansur Hussein. Tunasema hatuna la ziada, tunakutakia tu utazamaji ulio mwema pindi vinavyofuata. Asanteni na mpaka wakati mwingine kupitia hapa hapa Super Brand Afrika Mashariki.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.